Kwingineko, Wakenya wameonywa dhidi ya mtindo mpya wa kupuuza masharti ya Wizara ya Afya iliyowekwa kukabiliana na msambao wa korona baada ya maambukizi kuanza kupungua. Akizungumza mjini Isiolo alipopokea msaada wa blanketi, sabuni na misaada mingine kwa niaba ya serikali ya Isiolo, waziri wa afya kaunti hiyo Wario Galma alieleza kuwa Wakenya wengi wameanza kuwa na mapuuza kuhusu masharti hayo na mwenendo huwa unaweza kuzua balaa ya kuanza tena kuongezeka kwa visa vya maambukizi zaidi ya korona.
Serikali
Can interview not outside, si ndio? You can ask him. Ndio?
Wakati ya hii janga la korona, kuna watu wamefunzwa, public address system ilikuwa imefanyika na mengine mengi ilikuwa imefanywa na Isiolo Gender Watch, na tunakushukuru sana. Naomba local NGOs wengine walioko hapa Isiolo waweze kuiga mfano ya Isiolo Gender Watch, ndio waweze kusaidiana na national government na county government tuweze kufanya hii kazi pamoja.
Tuliweza kuona kwamba wale street children watakuwa vulnerable zaidi, tukaweza kuwapeleka kwa ile shule wakawa sasa wametumia pia beddings ya hiyo shule, na wakati watoto wale watarudi itakuwa ni ngumu sana vile wanaweza kuendelea, na ndio sababu tukasema kwamba hizi blanketi siweze kwenda pale, hao watoto wakirudi waweze pia kutumia, maana zile zilikuwa zimetumiwa haitakuwa mzuri. Sasa ikifanyiwa kwa fumigation, basi tuweke vifaa ambaye ni mpya.
We want, when the schools are coming to be open, we have the blankets for the kids who are coming to school again. So we have 106 blankets, and we expect that the organization will be again supporting us so that we can help the kids that the school is going. We have people from the Ministry of Health. Mr. Mugo is here. We are doing issues of fumigation. Already Isiolo Girls and Isiolo Secondary School have been fumigated.
Na sheria na kanuni mpya za sekta ya majani chai zilizoratibiwa.